Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo. Leo katika wimbo wa katikati tunakutana na maneno yasemayo, Bwana analikumbuka agano lake milele. Zaburi hii inasisitiza juu ya ukweli wa Mwenyezi Mungu katika kutimiza ahadi zake. Itafikia mahali tutafikiria kwamba Mwenyezi Mungu kasahau agano lake, lakini utashangaa kwamba atakuja Bwana na kutekeleza ahadi zake bila wasiwasi. Mungu alichokiahidi anakitimiza na ana wakati wake wa kutimiza alichokiahidi. Ndivyo ilivyotokea kwa wana wa Israeli wakiwa utumwani Misri au utumwani Babuloni. Ilifikia mahali wakafikiri kwamba Mungu ndio kawasahau kabisa, lakini Bwana alirudi akalikumbuka agano lake na kuwakomboa tena. Zaburi hii inatumika kutilia mkazo ujumbe wa somo la kwanza unaosisitizia kuwa imara, kwani Mungu hajasahau ahadi zake. Kama kuna alichoahidi, hakika atatekeleza. Kama kuna alichoahidi labda wakati wa ubatizo wetu au wakati wa ndoa au kupitia kanisa, hakika atatekeleza. Lakini itafikia wakati tutaona kana kwamba Mungu ametusahau kabisa, hajatimiza tena ahadi yake. Sisi tunapaswa kuendelea kuwa imara na kujua kwamba Mungu hadanganyi. Mungu hakika atatimiza yale aliyoahidi. Kwenye somo la Injili tunakutana na Yesu akitangaza hadharani kwamba Sabato ipo ili imsaidie mwanadamu. Yeyote yale ambayo tunayafanya kwenye imani yetu, yale yote ambayo tunafanya kwenye imani yetu lazima yamsaidie mwanadamu ili aweze kumpenda Mungu zaidi na aweze kuhisi pia upendo wa kimungu. Anatoa mfano wa Daudi aliyediriki hata kula ile mikate mitakatifu iliyowekwa hekaluni, na hii ilitumika na makuhani tu peke yake. Lakini Daudi alijaribu hata kuja, si kwa majivuno, hakufanya kwa majivuno. Daudi alifanya kwa unyenyekevu, lakini Mungu alitambua hitaji lake, alijua njaa iliyokuwa imemshika. Kwa hiyo Mungu alimsikiliza, hakumwadhibu kwa kosa hili. Daudi alifanya tendo hili kiimani, japo lilikuwa tofauti na taratibu, na Mungu alimsikiliza. Ndivyo ilivyo na kwetu pia, ndugu zangu. Mungu ni mwenye upendo, huangalia nia zetu. Yeye sio kama robot ambaye hiyo robot ikishasetiwa basi ikishafanyiwa program basi haibadiliki. Yeye ni mwenye upendo mkubwa kwetu. Hivyo tujitahidi kutakatifuza nia zetu mbele ya Mungu. Tuwe na upendo kwa wenzetu pia katika kufuata sheria. Sheria zetu ziwe na upendo. Tusijitengenezee program kali ambazo zinafanya wenzetu washindwe kupata upendo wote kutoka kwetu. Baadhi yetu tuna tabia ya kujipangia program kali na kuishia kuwa kama robot na kukosa upendo kabisa kwa wenzetu. Tunawanyima wenzetu hata nafasi ya kuongea nao, tunajiona kuwa busy. Kumwambia mwenzako aje muda huu, akichelewa tu kidogo tu unakuta kwamba ameshakosa kila kitu. Usifanye hivyo ndugu zangu, pawepo na dirisha la upendo. Huwezi jua mwanadamu anapitia nini. Unaweza kumwambia mtu aje muda huu, lakini akakutana na kitu fulani ambacho kilikuwa ni hatari sana, au pengine alikuwa anaokoa maisha ya mtu fulani. Pawepo na upendo ili tujue ndivyo Mungu anavyotufanyia na sisi. Mungu angefuata sheria, kwa kweli ungekuta hata baadhi yetu hatupo duniani. Mungu anatuhurumia sana. Yeye sheria zake zimejaa upendo, na sisi pia sheria zetu zijawe upendo na huruma. Tuache kujifanya kuwa robot. Sisi ni wanadamu tulioonyeshwa upendo na Mungu, na Mungu anataka upendo huo tuuonyeshe pia kwa wenzetu. Tunakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naendelea kukukumbusha shajara za Asali Mubashara bado zipo za kutosha kabisa. Jipatie nakala yako.